Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV katika kipindi Kilimo Kwetu. Kilimo Kwetu ni kipindi ambacho tutakuwa kisikia kila Ijumaa kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV. Tunasikika kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Tunasikika pia eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika, na atakayepeperusha kipindi hiki ni mimi Germain Hassan Kiahwere. Kipindi hiki ikiwa ni cha kwanza kinaanzia huko Lubero, wakati shirika la kutetea wakulima SIDIP linazidisha kusindikiza na kutetea wakulima na hata kuwafunza namna kuboresha maisha yao kupitia mlimo. Mwanahabari wetu Kambali Sivanzire Serge akiwa katika mji wa Butembo ndiye ameandamana moja kwa moja akiwa na wakulima hao, akiwa pamoja na wakulima wa katibu mtendaji wa SIDIP Bwana Sage Masinda, wakiandamana katika maeneo mbalimbali ya Lubero kuwatafuta na kuwafunza wakulima wanaopatikana maeneo haya.
Tunafanya utafiti pamoja na wakulima kuangalia namna gani kazi za mlimo zinapaswa kuendesha, tukichunga vile vile mazingira na kuangalia namna gani tunaweza kuongeza mapato katika kazi zetu mbalimbali za mlimo. Ni mradi ambao tuko tunaufanya na usaidizi wa SEZA. Usaidizi wa SEZA ikiwa ni kundi ambayo inapatikana Belgique, na vile vile tukisaidiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya, tukishirikiana na vikine vikundi vya maendeleo kama Lofepako, Kosengi, Fopak na sisi SIDIP. Na hasa sana na sisi SIDIP tunatumika kuhusu mlimo wa viazi mviringo ile ambayo tunaita pomme de terre. Na lengo kubwa ni kuangalia namna gani tunaweza kulima mlimo ambao unalinda vile vile mazingira, na vile vile tunaweza kulima tunaongeza mapato pasipo kuharibisha shamba na kumaliza mbolewa ndani ya shamba zetu.
Naam, katika maeneo ya Lukanga, kijiji kipatikanacho wilayani Lubero ikiwa ni Kivu Kaskazini, zaidi ya kilomita 20 na mji wa Butembo, SIDIP ikiwa ni shirika linalojihusisha na mlimo Kivu Kaskazini, limeweza kutembelea vijiji vya Lukanga na Luhutu na kutathmini hali ya maendeleo ya mlimo ya viazi beta na kutazama namna kulinda mazingira. Hata hivyo, wameweza kufika kutazama pia namna ya kuzidisha mapato katika kazi mbalimbali ya kilimo. Sage Masinda akiwa katibu mtendaji wa SIDIP katika mji wa Butembo amezungumzia sana lengo kuu ya kusindikiza wakulima na kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa ya Kivu ya Kaskazini.
Shida ambazo tunapata, shida ya kwanza ambayo inatusumbua sasa, kunakuwa mabadiliko ya mazingira. Tumeona mazingira imebadilika na kunakuwa wakati moja jua inawaka siku mingi ama vula inakuwa mingi, na ile inaacha sasa kazi haziendeke vizuri. Ile ni shida kubwa ambayo tunapata zaidi sana katika hii kazi ya utafiti ambayo tuko tunafanya. Na shida ingine itakuwa sasa namna gani kupata mbolewa ya kienyeji kwa wingi. Ila itatubidi tuhimize watu namna gani ya kufanya hiyo ambayo tunaita makompostiere juu ya kutengeneza mbolewa kusudi ikuwe inapatikana kwa wingi. Hivi hizo ni shida kubwa kubwa ambazo tunapata.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, wewe unaosikiliza kipindi hiki popote pale ulipo, kipindi ambacho kinarushwa na MTV kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka kwamba mradi huo wa maendeleo wa SIDIP unasapotiwa na shirika la SEZA, kundi lipatikanalo Ubelgiji.
Hata vile wanasaidiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya kwa ushirikiano na vikundi vingine vya maendeleo katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini na duniani. Na mwandishi wetu ameweza kukutana naye Mbambu Mukosa akiwa mkazi mkulima wa Luutu ambaye ameridhika kuona kwamba Sidipe ikiwa ikiwatembelea na kuwafunza namna ya kugharamia kilimo. Na hapa amesema amefaidika sana namna ya kupata rutuba kupitia majani mbalimbali katika maeneo ya Luutu na Lukanga.
Jinangu Mbambu Mukosa. Wakati ninavuna ninapataka utafauti kumbolewa ya kishenzi. Mbolewa ya kishenzi inatumikaka mzuri, chakula vinakuwaka mzuri kuliko mbolewa ya kizungu. Ile mayani tunatafutaka mupori inakuwa mayani mbalimbali, haikuwa mayani moya. Ninapashwa ambia wengine wakulima tujikaze kutengeneza mbolewa ya kishenzi, njo yenye itakuwa natunza mashamba yetu.
Neryo inanibwira athi siwanganikulhisirya nayi kwehitsumbi yayi kwehi?
Na ndugu msikilizaji, tukifika karibu ya mwisho ya kipindi hiki utafahamu kwamba Sidipe inafanya hayo kwa lengo ya kulima milimo inayolinda mazingira na kuongeza mapato bila kuharibu shamba na hata vile kumaliza rutuba katika shamba, hata kama dunia ikikumbwa na changamoto nyingi ya mabadiliko ya hali ya hewa pia na mazingira. Kwa muda mrefu Afrika na eneo zetu ni kilimo kwa kuboresha maisha.
Mimea iko naendelea vizuri, ndio hakuna chechi gonjwa, vyote viko naendeka mzuri. Ninasema wakuwe naitika kusikiliza yale ambayo tunawafundisha.
Mimi ni Jeremy Hassan Kiawere niliyokuandalia kipindi hiki cha kwanza cha MTV ambayo kitakujia kila siku ya Ijumaa kupitia mitandao yetu ya Facebook, YouTube, Twitter yani X na hata kupitia redio shirika kupitia miji mbalimbali Kivu Kaskazini, Ituri, Maniema na maeneo mengine. La ziada sina, nikutakie kila laheri na karibu tena.
Keno imwafanye.
Na
Ibya yamana. Traitement serikasyaongezeka.
Imwalekire.